Na wewe umefanya agano na Yesu Kristo kwa njia ya damu. Ongea ukijua ya kwamba inafanyika. Guza mara nyingine uso wako, sema favor.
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 Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Nasikia kuna watu mtatoka, utakuwa unakutana na mtu anakuambia na umebadilika na ni jana mlikutana. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wadada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaingia kwa nyumba, wale ambao mjakuja na wazee hapa na waibia siri. Mzee atakuwa anaangalia mara mbili, ni yeye, sio yeye. Na kuombea iwe yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa Esther alibadilishwa na wewe, haleluya.
Amen.
Wandugu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingia huko unaingianga ukiwa na ujasiri.
Amen.
Nimesikia mtumishi wa Mungu akifundisha nikaona hiyo kitu nahitaji. Nahitaji kibali. Na kibali hii Mungu anaachilia juu yako kwa kupata ufahamu.
Amen.
Ufahamu wa kwanza ambao umepata ni wewe kutoka kwa nyumba yako kuja kukaa. Unaumia, unasikia usingizi, unasikia uiname ulale, lakini umevumilia tu. Hiyo ni ufahamu. Unasikia utoke uende ulale, lakini bado umekaza, umevumilia. Inaitwa ufahamu. Haleluya!
Amen.
Ufahamu mwema huleta upendeleo.
Amen.
Hey, haleluya!
Amen.
Wacha nisome hii. Unajua kuna kitu nasoma tu masani ya saa 9. Naamini mchungaji sijui anafunganga saa ngapi, lakini yes.
Au usio na wasiwasi, tumekuja mkesha.
Okay.
Wenye wamekuja kukesha.
Amen.
Eh.
Lakini nasikia tumebarikiwa. Anga jinsi inasema mtumishi wa Mungu hapa mimi nimebarikiwa.
Amen.
Amen. Kwenye kitabu cha Mwanzo ukiwa pale itakuwa vizuri. Nadhani mlango wa 4 mstari mdogo wa 5. Tusikie jinsi ambavyo Mungu aliongea na mtu. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu mimi ni mrefu sana.
Amen.
Nashukuru. Kule kwetu nilitengeneza tu yangu inanitosha hapa. Jamani, na marefu refu sasa wanasema manga tu wanang'ang'ana, lakini
Hapo utakuja.
Bwana awabariki sana. Ukiwa kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari mdogo wa 5, mtumishi wa Mungu, hebu jaribu soma hapo.
Amen.
Mlango wa 4 mstari mdogo wa 5. Usikie maneno ya Mungu mwenyewe kuhusu kibali.
Bali Kaini
Yes.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake Kaini haikumghali. Kaini akaghadhibikiwa sana hapana, acha turudie.
Ndio.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake Kaini akaghadhabika sana.
Hebu ruka tusome 7. Hiyo story tunajua sisi wote. Soma 7 hapo mstari mdogo wa 7. Kama
Kama ukitenda vyema, hutapata kibali.
Yes.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea marangoni, nayo inakutamani wewe.
Inakutamani wewe. Wakristo, watoto wa Mungu, ili jambo liwe kwako, ujue kila siku kuna dhambi dunia hii na inatamani wewe. Kuna dhambi zingine hata sio za wewe kufanya, ni maroho unarushiwa, unatembea ukifanya hii dhambi sio yako, iko tu hapo, iko kwenye mlango, inakuangalia na macho ikukamate. Ni dhambi na kuotea. Mimi saa zingine napenda kuambia watoto wa kule kwa kanisa kwetu, using'ang'ane na kutubu, unamaliza masaa yote ndani ya kutubu. Kuna dhambi zingine ukikamata zikemee. Hii dhambi ni usharati. Ukimaliza na kulala na mke wa mtu, unaenda unalia machozi mingi, tena kesho unarudi kwa ile dhambi. Ukimaliza kulewa tena unarudi kwa ile dhambi. Yaani ni dhambi ya kujirudia rudia. Nataka nikwambie hiyo sio dhambi ya kutubu, hiyo ni dhambi ya kuondoa. Kwa maana iko kwenye mlango na inakuinda, inakuotea. Ni kama mtu anayewinda ndege, ni kama mtu anayetafuta maisha yako. Hii dhambi inafanana na mchawi, inafanana na adui, ni ya kukemea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni dhambi ya kuondoa. Maandiko inasema ya kwamba na kama ukitenda mema, Mungu akikupatia uwezo wa kufanya mazuri, upate nguvu, unaweza hesabu baada ya mchana.
Mema.
Unaweza ukahesabu yale umefanya mazuri. Maandiko inasema ya kwamba utapata kibali. Kibali kinapatikana kwa kutenda mazuri.
Amen.
Kibali kinapatikana kwa kutenda mema.
Amen.
Angalia watu hawa wawili, ndugu wawili, ndugu wawili wametoka kwenda mbele za Bwana. Mmoja akaenda na roho yenye roho ya kufanya mazuri, roho yake ikawa na ukamilifu wa kufanya mazuri, na mwingine akaenda akiwa na roho ya unafiki, yani anaokota vitu mbaya mbaya ndiye anapelekea Mungu. Huyu naye akatoa kabisa. Yani katika kufanya mambo kutoka ndani ya moyo wako yanakuletea kibali. Wewe angalia watu unakaa nao kule unakaa, wengine mnafanya kazi. Ikiwa utafanya jambo zuri mbele zao, watu wale watakukubali. Watasema huyu ako na roho safi, watasema huyu ana roho mbaya. Mbona wanasema una roho mbaya? Jiite kwa mkutano, ni kwa sababu unafanyanga mabaya. Haleluya. Ni vizuri utafute kutenda mema, yatakuletea kibali katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono, sema Bwana Yesu, nisaidie kutenda mema. Kuanzia sasa mimi ni mwana wa mema. Ongea, mimi ni uzao wa mema.
Mimi ni uzao wa mema.
Mimi nataka nikwambie maneno unaongea, shetani anasikia. Mtumishi amekuambia hapa ana masikio, anasikia maneno ya mpiti, na Mungu ana masikio anasikia na ya mpiti. Kuna wakati usiongeleshenge Mungu peke yake, pia kumbuka kuongelesha shetani. Haleluya.
Amen.
Mwambie mimi ni mtoto wa Yesu, hauna nafasi na mimi. Ongea na yeye. Kuna mambo lazima umkumbushe ajue ya kwamba umenunuliwa na damu ili akuachilie. Kuna mambo lazima umwambie, mimi ni mtoto wa mema, Mungu ameniandalia mazuri, ondoa dhambi zako kwangu. Haleluya.
Amen.
Sasa atatokaje kwako shetani? Na anangoja. Maandiko inasema ya kwamba kwa neno walimshinda shetani. Alimshinda shetani kwa neno la Mungu. Ukiwa na neno ndani mwako, ongea na shetani, atalisikia na wewe utamshinda. Maandiko inasema ya kwamba kama ukitenda mema,
Mema.
Utapata kibali. Utapata kibali.
Utapata kibali. Naamini ya kwamba tumepata mahali ambapo kibali kinatoka.
Amen.
Licha ya kwamba tunaomba na tunaamini mafuta ya Mungu juu yetu, lakini tunahitaji kibali. Jaribu kufanya mema. Kile kitu ambacho utaanza nacho uwe sawa na Abeli. Hebu jaribu kufanana na Abeli. Jiite Abeli.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ondoka asubuhi uwe Abeli. Amuka ukienda kwa ibada uwe Abeli.
Amina.
Umechukua chako cha maana kwa maisha yako, unaenda nacho kwa nyumba ya Bwana. Likiwa ni vazi umevalia lile, unajua ni la muhimu. Hata kama ni pasi, omba, piga hiyo kitu. Ukichomoka unapeleka cha maana. Ikiwa ni kutengeneza mwili, na Mungu hataki vitu ambazo zimechakaa. Hapana. Na mimi nitaongea kama komando, anaitwangaje komanda? Chief John Roll anaitwa Pastor Nganga. Anasema usiniletee vitu ambazo zimeisha. Atunaletea ni kuombee na wewe tayari umekufa, usikuje hapa. Haleluya. Naye Mungu anataka mtu ambaye anatoa, usipeleke vitu zimekufa, enda ukiwa sawa sawa. Haleluya. Na tena ukipanga sadaka, anza kupanga mapema. Hata naamini usiku kama huu ni usiku wa kupanga sadaka. Iweke kando. Nashukuru Mungu kwa sababu mtumishi anatutengenezeanga hizi. Omba hii mapema. Kuna sadaka za fungu la 10, kuna sadaka za shukrani, kuna sadaka za kukubaliana na Mungu, yani covenant hizo tu, na kuna sadaka zote ambazo unajua, na kuna sadaka ya kujitolea ya kawaida. Hii sadaka mnaletanga hapa ndiyo ya maana sana kupita sadaka zote, lakini nyinyi mnaangalianga hii ndio ya mwisho, hii ndio mbaya, afadhali fungu la 10, afadhali sadaka ya kuvunja madhabahu, afadhali sijui hizo zote ambazo tunahesabu. Lakini maandiko inasema kwamba leteni zaka kamili, leteni dhabihu na zaka kamili. Dhabihu na zaka zimeshikana. Hiyo ni kitu imeshikana. Dhabihu, yani kwa kizungu inaitwa, wasomi mko hapa, offering and sacrifice. Ya offering, hiyo offering hii ambayo mnaletanga makoini hiyo. Wachana na hiyo vitu, sema ishinde kwa jina la Yesu. Amen. Hii kitu itengeneze. Sasa Saturday utakula. So utaenda kunywa kanini kachai ka asubuhi Saturday. Tengeneza sadaka mapema. Weka weka. Nilikuwa na kijana mmoja nikakutana naye akachukua hii kitu kwa kanisa. Na alikuwa anachukua hii kitu. Na Huyu jamaa hana kazi, nimempata Ruaka. Mimi nimekuja hapa Ruaka, I think nimemaliza miaka 4 hiyo 5 nadhani sasa. Nilimpata hana kazi, hajaoa, ananiambia nataka kuoa, natafuta mke tunakaa pamoja aoe mke. Yaani hiyo vitu yote mashida ni mingi. Nikakaa nikapata nafanya kazi, nikaanza huduma, yeye ako tu. Kuna siku moja akaamua sasa kwa kanisa achukue hii kitu. Anaendanga kwa makanisa kubebea watu maspika hizi, anaweka hapo. Pastor anako na kibali, pastor anampatia 200. Sasa ni huyo kijana amekuja kungemwachia ka kitu kwa 200 hivi, yeye anachukua mbao anaweka hapo. Kuanzia Monday mpaka Sunday amesanya sanya tu vitu hapa anapeleka kwa madhabahu. Akafanya hiyo kazi miezi 2 mzima ikiwa anafanya hivyo. Mimi nataka nikwambie kilichochomoka kwa maisha ya huyo kijana, mimi sijui. Huyo jamaa hajasoma, lakini alipata kazi ambayo hata mtu ambaye mimi nilikuwa nafanya pale, nafanya kazi yangu ya ujuzi, lakini alikuwa anapata mshahara mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu, ni majivuno ilimwangusha, siwezi ongea sana. Mimi najaribu kukuambia kwamba jipange vizuri, uwe Abel, uwe Kaini. Uwe Kaini. Guza jirani mwambie uwe Kaini.
Uwe Kaini.
Ni Kaini, ni Abel, not Kaini.
Abel. Abel.
Sasa wewe Kaini wewe. Mimi siwezi kuwa Kaini, wewe enda bwana. Nitakuwa Abel, sema mimi ni Abel.
Mimi ni Abel.
Unajua kuna mambo mengine unaweza ongea na utoke hapa na Kaini. Uende upatwe kiasira, kiwivu, unaona ndugu yako amenua kasutu, unakamata wivu, unataka kummaliza. Sema ishindwe roho ya Abel.
Ya Kaini.
Amen.
Roho ya Kaini.
Ah!
Wacha nisome ndio nishike kwa kichwa vizuri. Haleluya.
Amen.
Anasema kama anaitwa Habel. Habel, Habel,
Abel ndiye alitenda mema.
Abel ndiye alitenda mema.
Ndiye alitenda mema.
Kaini ndiye alikuwa mbaya.
Kaini.
Sasa kwa familia kukipatikana na Kaini hamwezi ishi. Kwa kanisa kama ili kuonekane Kaini litapasuka.
Nafyeka.
Yaani wivu, roho ya wivu, jealousy ya kwamba huyu amekuja na suti mpya kwa kanisa hii Sunday, huyu amekubalika na Pastor Kaini. Jealousy imeharibu familia, jealousy imepasua makanisa. Sema roho ya Kaini ushindwe
Roho ya Kaini ushindwe.
kwa jina la Yesu. Ni spirit iliingia ndani mwake, ni roho na iko kwa familia zetu. Wewe ujiulize, wewe na dada yako nini kinafanyika leo hii? Wewe na ndugu yako, ni spirit inamwagwa kwa familia. Ndugu amelelewa pamoja, dada wamekaa pamoja, umesoma shule moja, nini kimetokea leo? Umemchukia ndugu yako, mnataka kupigana, unataka kukata yeye kwa sababu ya shamba, unataka unamtoroka kwa maana baba anampenda, kwa sababu baba anamuongelelea. Hiyo roho imetoka wapi? Sema itoke kwa maisha yangu.
Toke kwa maisha yangu.
Weka tunayo kama unataka, haina shida. Hii ni usiku wa kuongea. Ambia jirani ni usiku wa kuongea.
Huu ni usiku wa
Tafadhali saidia jirani, simlime ngumi, mwambie ni usiku wa kuongea.
Usiku wa
Saidia jirani, tengeneza ngumi mzuri, mwambie ni usiku wa kuongea.
kuongea.
Nimeachia hapo. Siwezi ongea juu ya jamaa, lakini jipange tu, usipende kuwa Kaini.
Abel.
Abel ni mzuri, si ndio?
Abel ni mzuri.
Usiwe Kaini tafadhali. Ukisikia unaanza kuonea kiwaru jirani yako, ujue huyo ni nani?
Kaini ameingia.
Kaini.
Ameingia. Jirani akikujanga na paper bag hivi unasikia ni kama hata usimwangalie, usimsalimie. Hizo vitu zinakuanga hata kama umeokoka, ni venye huwezi ambia mtu, lakini unasikia kitu kinapanda, kinatoka hapa, kinafika hapa, kinarudi. Mama nani uko aje? Niko tu poa, hata niko hapa. Yaani unasikia isema ishindwe kwa jina la Yesu. Hiyo roho isikae na wewe tafadhali, itakufanya usikubalike kwa watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa amebeba hiyo kitu na wewe msaidie, mpelekee tu pale. Ikiwa amekubalika na pastor, nenda umwambie na pastor amekupenda, unafanya kazi nzuri. Kuwa na roho safi. Na ukisikia unakuanga na hicho kitu, unajua kuna watu wanazaliwanga naye. Hii kitu na roho ya uchoyo, hizi vitu mtu wengine wanazaliwa nayo. Kuna mtu anazaliwa akiwa tu mchoyo. Hapa kuna mchoyo, nione kwa mkono juu. Mchoyo kabisa. Hakuna?
Hajakuja.
Hajakuja. Mimi nilikuwa mchoyo, lakini Mungu amenisaidia.
Ukuje
Wako lakini chini ya maji.
Nilikuwa mchoyo hata mtu akiingia kwa nyumba, nadhani nyanya yangu ndiye alinionyesha. Kwa maana nililelewa na nyanya. Nyanya mtu angeingia amepika kasamaki kakitu kastamu, anaweka huko, na alikuwa na sufuria mrenda. Hiyo mrenda ikosekani kila mwezi, miaka yote mrenda ikosekani kwa hiyo sufuria, na inakaa black. Sasa huyu mtu akiingia anaweka fish kando, anaweka mrenda hapo ili akule mrenda. Akienda anatolea ka fish, kuja mwana mwana ange ukule. Yaani mtoto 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 wangu kuja ukule.
Ukuje ukule.
Na nikawa mchoyo mpaka Siwezi peana kitu. Yaani leo naangalianga tunaweza peana ka kitu. Inasikia ni kama Mungu aliniokoa. Kuna mtu kama huyo hapa. Wewe ni mzuri na hata huwezi lipia pastor fare. Hata mimi naenda, mimi sioni, nataka kuona watu ambao sio wachoyo kwa hii nyumba.
Amen.
Unasema wewe sio mchoyo? Oh, wewe ni mchoyo. Yaani kwa upande gani hauongei? Tumalizie hapo. Hallelujah.
Amen.
So kama ukitenda mema utapata kibali. Wacha tusome kwenye mstari kisha tu kwenye kitabu cha Mithali pale tafadhali. Kuna mtu amepata Mithali 13 mstari mdogo. Tuone hiyo kibali tu kwa maana tunataka tutoke nayo kwenye nyumba hii.
Amen.
Oh. Mtu amepata kitabu cha Mithali mlango wa 13 mstari mdogo wa 6 kama sijakosea. Ukiwa na Biblia ni vizuri una confirm pale na Bwana anakusaidia.
Haki humlinda yeye aliye mnyofu katika njia yake.
13 mstari mdogo wa 10, 15 ya 13 mstari mdogo wa 15. Soma hapo mtumishi wa Mungu.
Ufahamu wema huleta upendeleo,
Ufahamu mwema huleta upendeleo.
bali njia ya haini hupaluza.
Imeisha? Usijali, hiyo lugha iko tamu kabisa. Haleluya. Mimi ningesema hupalula. Yaani unajua ni pronunciation tu, ni lugha, ni kule tumezaliwa, sio shida. Haleluya. Na najivunia hiyo. Sasa maandiko inasema ya kwamba ufahamu mwema huleta upendeleo. Ni nini ambacho uko nacho? Ni nini ambacho umefahamu katika wokovu? Mkristo kamili anayetaka kupendelewa lazima atembee na ufahamu, lazima atembee na maono mwezi kwa mwezi, lazima uwe na revelation, ukae na ufunuo. Na hivi tunavyoongea, ningeuliza swali, ni ufunuo gani uko nao? Haleluya.
Amina.
Mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba ni lazima uwe na neno, kwa maana hilo neno ndilo Mungu anaangalia ili akuje kulitimiza. Lazima uwe na ufahamu. Kuna watu wamefahamu wakienda kwa madhabahu wakatoa sadaka zao kwa madhabahu, hapo watapata kibali. Na nilifahamu hivyo na nikafanya na nikawa nikifanya kazi. Kuna wakati mmoja nafanya kazi, mimi najua kazi nzuri kabisa, mpaka huyu bosi ananiambia, na wewe unashinda hawa watoto, unafanya kazi nzuri hapa. Lakini yeye mimi ndiye anafukuza kila siku, mimi ndiye anafuta. Nikaona hii kitu sio huyu, ni kupendelewa sina. Nikachukua kale kapesa kadogo nimepata, nikapeleka kwa madhabahu. Huyo jamaa amenipenda mpaka tangu hiyo siku ananipenda, ananipenda kama kitu kingine. Ufahamu mwema. Ukiona mahali pako pale pa kazi kuna vita, kuna mambo inafanyika sio mazuri, huyu jamaa akupendelei, bosi akupendelei, basi na wewe chukua kidogo. Kwa hiyo kuja kwa madhabahu hiyo, umepata ufahamu, na kwa hiyo ufahamu utapata kibali.
Amina.
Kibali kinapatikana kwa kutenda mazuri, kibali kinapatikana kwa ufahamu. Haleluya.
Amina.
Nani anataka kupendwa jameni? Nani anataka kuhitajika kila mahali anapita? Naamini ya kwamba hata sisi sote hapa tungependa tuitwe waheshimiwa kila mahali. Nataka nikwambia kwamba lazima uwe na ufahamu. Guza kichwa chako, sema ufahamu.
Ufahamu.
Gonga hiyo kitu kabisa, sema ufahamu.
Ufahamu.
Haleluya. Kuna wakati mwingine hatutumii hapa roho, tunatumia hapa akili tu kabisa. Unapanga. Maandiko inasema kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ukipata maarifa, basi umepata kibali. Jaribu mambo haya yote uone ikiwa utakubalika. Kuna mtu hapa anakataliwa, anakataliwa. Nikapata kamsichana kamoja kazuri karembo kakule Mombasa. Wadigo sijui wanajitanga aje hawa. Alikuwa kanisani kwetu.
Mgiriama.
Watu sijui wanakuwa warembo alafu weupe kabisa.
Mijikenda, Mijikenda,
Yeah, sijui pia unajua kumbe. Asante.
Mijikenda.
Sasa kaka ni
Mijikenda ni ujumla, lakini wako na nini yake.
Yeah.
Kama ni kama vile mtu anasema Waluhya, lakini kuna Mbukusu, kuna nani humo ndani.
Amen. Amen.
Giriama Wadiko.
Hatujui ulipata nani.
Sasa hata mimi sijui hao watu, lakini kwao ni wachawi sana. Acha niachie hapo. Huyu binti akaniambia hivi, ana mchumba, wamechumbiana zaidi ya miaka 3, wakafikiana kuoana.
Lakini ilipofika kuoana, wakawa sasa wamepanga huyu kijana anaenda kwa kina msichana waone jinsi mambo yatakuwa. Hivyo tu, na kijana akamkataa. Na imekuanga hivyo kwa kila kijana anapata, anamkataa. Yule ambaye anakaa na yeye ni bwana ya mtu. Mpaka akaniambia yale maneno nikasikia uchungu, lakini hakuniambia bwana ya mtu. Nilikaza yeye. Unajua kupata msichana mdogo anakuambia anaenda na mabwana za watu sio rahisi. Nikamwambia kuna kitu unanificha, akaniambia ni bwana za watu ndio napatanga. Nikamwambia sasa binti, unataka huyu kijana, itabidi ushike akili vizuri, ushike akili. Na wewe uende tu kwa madhabahu ya Mungu na umwambie Bwana, huyu anaponyoka tu, na wewe ni Mungu wangu, Mungu wa agano. Ongea na Yesu. Na akafanya hivyo, akaniambia sina kitu. Unajua kwanza zilikuwa siku za corona. Nikamwacha akaenda kwake. Next day alikuja na kitanda kwa kichwa. Mama yake amebeba kitanda sehemu nyingine, na yeye amebeba sehemu nyingine, hawana pesa. Wanakuja kwa pastor, nikashindwa hawa watu wananiletea kitanda na mimi sina kwanga na kitanda. Akaingia kwa nyumba na akaniambia, "Pastor, hii ni sadaka nimeleta. Nataka Bwana. Mimi nataka Bwana." Nikamwangalia na shida, mtu anauliza Bwana, huyu ni wa kuuliza Bwana ama ni wa kuulizwa? Unajua kuna watu wa kuulizia mabwana, haleluya. Lakini kuna mtu unashindwa tu, huyu si anafaa afuatwe jameni. Lakini sasa afuatwi, yani vitu zimekataa, hana kupendwa, hana kupendelewa. Huyu binti akaacha hapo kitanda, na mimi sasa nikafanya maombi ya Biblia. Sasa nikaachana na kitanda juu ningeangalia kitanda ningekasirika, singemuombea baraka. Kitanda ananiletea nini? Na mimi niko na kitanda. So nikatumia neno nikamuombea na akaenda. Ilikuwa Tuesday, Thursday akanipigia simu kijana yule aliyekuwa amemkataa, amekimbia ako kwao na amepeleka mali hizo vitu wanapelekanga, sasa wanaenda kuoana. Unasikia jinsi ufahamu unafanya kazi? Mwambie jirani, ufahamu mwema unaleta upendo.
Ufahamu mwema unaleta upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi lazima tupendelee. Na hii Kenya ndiposa uishi, ndiposa unga iwe chini kwa maisha yako. Usikie unga iko chini, lazima uwe unapendelewa. Lazima upendelewe, mtu wa Mungu. Amen. Na mimi naomba hata mimi nipendelewe. Hata nimesikia ujumbe nasikia ni kama niende nifanye vitu tu nipendelewe. Unajua mtumishi wa Mungu, mnafanya anniversary lini? Next Sunday. Oh, kwa ibada.